Qur'ani kusomwa kwa muda huu tulionao, litafuata somo la tauhidi litakaloambatana na somo la nguzo tano katika Uislamu. Kwa hiyo tutaomba kwamba sasa hivi kila mmoja aweze kutulia na kuchukua nafasi yake, aweze kusikiliza muhadhara wetu huu wa siku hii ya leo unaoongozwa na kituo cha Al-Mardi International Islamic Propagation Center. Na utaratibu wetu ni kwamba tujitahidi sana Uislamu na wale wasiokuwa Waislamu, kila mmoja achukue nafasi yake, kusiwe na michanganyiko ya ajabu ajabu. Sehemu za kina mama wakae akina mama peke yao, na sehemu za wanaume basi wakae wanaume peke yao, na huu ndio utaratibu wa Kiislamu. Kwa hiyo tutaomba anayeona amechukua nafasi ya mwenzake basi ajaribu kutafuta sehemu yake ya kukaa na kuweza kutulia. Kwa hiyo inshallah, bila kuchelewa, nadhani sasa hivi ni moja kwa moja tutaingia kwenye somo hilo. Baada ya somo hilo atakuja Al-Akhi Sheikh Sharifu kwa siku hii ya leo. Kwa hiyo watu wote pia mnaomba kwamba kuwa watulivu katika kipindi hiki cha kusikiliza mada mbalimbali zitakazokuwa zinaletwa kwenu na wahubiri wa Al-Mardi International Islamic Propagation Center. Kwa hiyo inshallah, bila kuchelewa, mtamkabidhi Ustadhi Mbwana Muhammad aweze kutoa somo hili litakalochukua muda wa dakika 45, somo la Mungu mmoja, na vile vile ataingia moja kwa moja katika ibada kwa vitendo, vipi mitume waliopita kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama walikuwa wakisali namna gani. Maana sasa hivi kila mmoja anamwabudu Mwenyezi Mungu vile anavyoona yeye. Wako watu wao wanaadhini na kuswali na kusujudu, wako watu wakiingia katika majumba ya ibada wanalia mwanzo mpaka mwisho, wako watu wakiingia katika nyumba za ibada basi watapiga ngoma mwanzo mpaka mwisho. Wako wengine wakiingia katika ibada wanapiga vifua mpaka mwisho wa ibada zao, na wako watu wengine wakiingia katika nyumba za ibada wamekaa kimya tu, hawasemi kwamba wanamuomba Mwenyezi Mungu. Lakini siku hii ya leo ni bahati kwetu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, ili tuone mitume wote waliopita kabla ya Uislamu walikuwa wakifanya ibada zao namna gani. Kwa hiyo hapa kitakachotumika ni vitabu vya Mungu tu. Tutasoma Taurati, tutasoma Zaburi, tutasoma Injili na tutasoma Qur'ani, ili tujue wale waliopita kabla yetu walikuwa. Je, ndio vitabu vinakujalia kusimamie ili uweze kumaliza somo hili kwa amani na salama.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na wale ndugu zetu ambao hawajawa Waislamu, amani ya Bwana iwe kwenu. Na wale ndugu zangu ambao hawana dini kabisa, habari za mchana. Kama alivyozungumza mwenyekiti wa muhadhara huu, nia kubwa ya mihadhara yetu ni kuonyesha jinsi gani Uislamu ulivyo. Kwanza naanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kusema alhamdulillah, alhamdulillah walladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad, wassalatu wassalam ala rasulina Muhammad wa ala alihi wa sahabi ajma'in, amma ba'd.
Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa, Mwenyezi Mungu ambaye hana mfano wa kiumbe chake alichokiumba, basi Mwenyezi Mungu huyu hafanani nacho. Na rehema na amani zimshikie kiongozi wetu, naye si mwingine ni Nabii Muhammad, rehema na amani ziwe juu yake, kwa ajili ya kuongoza watu na kuwapeleka katika uzima wa milele. Kama nilivyoanza kuzungumza mwanzo, nia kubwa ya mihadhara yetu ni kuwajulisha watu Uislamu nini wanachokiamini, kwa sababu kuna watu wengi duniani hawajui Uislamu kipi wanachokiamini. Uislamu tunaamini kwamba amri ya kwanza iliyokuwa kuu au nguzo ya kwanza iliyokuwa kuu ni kutambua Mwenyezi Mungu ni mmoja, na ya pili ni swala au kusali, na ya tatu ni kutoa zaka kila mwaka, na ya nne ni kufunga, na ya tano kwenda kuhiji au hija. Hizo ndio imani au nguzo za Kiislamu. Sasa nguzo hizi za Kiislamu tunazotumia Waislamu ndani ya Qur'ani, na Mwenyezi Mungu ametufahamisha imo katika Taurati, Zaburi na Injili. Ikiwa nguzo tano zinapatikana ndani ya Qur'ani na Taurati, Zaburi na Injili zimo hizi nguzo tano, kwa nini dini ziwe nyingi? Au kwa nini watu wawe na mafundisho tofauti? Sasa utasikiliza maandiko. Chukua kitabu chako, angalia maandiko, alafu zingatia maandiko haya ya jinsi yanavyosema, alafu iangalie imani yako. Nani aliyokufundisha imani hiyo iliyomo katika Taurati, Zaburi na Injili? Kama imani iliyomo ndani ya Taurati, Zaburi, Injili ndio imani sahihi ya mwongozo wa wanadamu, wewe imani nyingine umepata wapi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ndani ya Qur'ani sura ya 112 aya ya kwanza na aya ya pili, pale aliposema Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu. Tendo lolote la Kiislamu tunaanza kwa jina la Mwenyezi Mungu, mwenye kuneemesha, mwenye kuleta baraka kubwa kubwa hapa duniani kwa watu wote, na mwenye kuleta baraka ndogo ndogo na mwenye kuleta baraka ndogo ndogo kesho peke yake kwa wachao Mungu. Arrahim maana yake ni kipato cha mtu atayepata kesho mbele ya muumba wake. Kimeitwa kidogo kwa sababu gani? Kama mimi leo na pesa hapa duniani, pesa yangu inaweza kumsaidia mama yangu, nyanya yangu, bibi yangu, baba yangu, wanaweza wakatumia pesa hizi. Lakini kesho mtu atakayepata uzima wa milele hawezi akamwita baba yake akae ndani au mama yake au nyanya yake, itakuwa ni ya peke yake tu. Ndio maana ikaitwa Arrahim. Mwenyezi Mungu anaendelea kutuambia Qul huwallahu ahad, sema ya Muhammad, waambie nini? Yeye Mwenyezi Mungu ni mmoja. Hapa ndo tunapata tafsiri ya neno Mwenyezi Mungu au Allah. Allah maana yake kwa Kiswahili ni uweza, wenye kuweza, usiowezwa na chenye kuwezeshwa. Mungu huyu ambaye anayajua yaliyopita na yaliyopo na yatakayokuja, na mambo ambapo hayapo, na kama yangekuwepo Mungu angejua vipi yangekuwa. Allahu Samad, na yeye Mwenyezi Mungu tu ndio mwenye kuabudiwa na watu na waja wake wote, au ndio mwenye kuombwa, au ndio mwenye kutarajiwa kwa kila jambo. Hayamiliki mtu Ukiamini Mungu ni mmoja, akafanya ibada katika mlima, au akafanya ibada akaabudia moto, au akafanya ibada akaabudia irizi, huyo bado hajamwamini Mungu ni mmoja. Kwa hiyo ukiamini Mungu ni mmoja, jua Mwenyezi Mungu tu ndio mwenye kukutoshelezea mahitaji yako yote hapa duniani na kesho katika uzima wa milele. Huyo ndio Mungu wanayemhubiri Waislamu na ndiye wanayemtangaza Waislamu. Na Mungu huyu ndio Mungu wanayemwamini Waislamu na ndiyo Mungu wanayemwabudia Waislamu kwa kufuata sheria zake, amri zake na hukumu zake. Qur'ani sura ya 21 aya ya 25.
Anasema Mwenyezi Mungu katika sura ya 21, sura inayohusu habari za mitume, 21, hatukumtuma na hatukumtuma kabla yako mtume yeyote, ila tulimfunulia ya kwamba hakuna aabudiwaye ila mimi, basi niabuduni.
Haya ni maneno ya wazi kabisa yaliyomo ndani ya Qur'ani kwamba Mwenyezi Mungu anamwambia mtume na kuambia umma huu, hatukumtuma mtume yeyote kabla ya Mtume Muhammad. Hakuja mtume yeyote kabla ya Mtume Muhammad, isipokuwa alipewa ufunuo kutoka kwa Mungu, mimi ndiye Mwenyezi Mungu, basi niabudieni. Kwa hiyo mitume wote waliokuwepo kabla ya kuja hii Qur'ani walifunuliwa na Mungu, wakaambiwa mimi ndiye Mwenyezi Mungu, basi niabudieni. Mwenyezi Mungu bado anatufahamisha ndani ya Qur'an sura ya 57 aya ya 3 na aya ya 4 kwa wale wanaoandika. Qur'ani sura ya 57 aya ya 3 na aya ya 4.
Anasema Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an, yeye ndiye wa mwanzo na ndiye wa mwisho,
Mwenyezi Mungu huyu tunayemhubiri Waislamu, yeye ndiye mwanzilishi wa kila kitu na yeye ndiyo mwisho wa kila kitu. Kwa hiyo katikati hata kuwepo Mungu mwingine. Mwenyezi Mungu huyu tunamtangaza Waislamu, yeye ndiyo mwanzo wa kila kitu na yeye ndiyo mwisho wa kila kitu. Katikati hata kuwepo Mungu mwingine. Endelea.
naye ndiye wa dhahiri na wa siri.
Yeye Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kubainisha mambo yake kuwa wazi. Mambo yaliyokuwa wazi ni vitabu, ardhi, mbingu, hivi vitu vyote viko wazi, na yeye ndiye wasiri. Siri zote usizozijua wewe anazo Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo huyo ndio Mungu wanayemwabudia Waislamu na ndiye wanayemtegemea Waislamu. Sura ya 3, Surat Al-Imran aya ya 189.
Sura ya 3 aya 189, anasema Mwenyezi Mungu,
Kwa wale wanaoandika, sura ya 3 aya ya 189.
anasema Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an, na ufalme wa mbingu na ardhi ni wa Mwenyezi Mungu.
Ufalme wa mbingu na hii ardhi tunayoiona ni wa Mwenyezi Mungu. Kila kitu unachokiona kipo chini ya himaya au kipo chini ya ulinzi wa Mwenyezi Mungu. Za juu ya kila kitu. Vitu vyote unavyoviona haviwezi kumuweza Mwenyezi Mungu, bali Mwenyezi Mungu vitu hivyo yeye huviweza. Endelea.
Katika kuumbwa mbingu na ardhi
Mwenyezi Mungu anasema hakika umbile la mbingu na hii ardhi tunayoiona. Angalia mbingu, alafu angalia na hii nchi. Ndiyo.
na mfuatano wa Usiku na mchana.
Na mpishano unatoka usiku unaingia mchana, au unatoka mchana unakuja usiku. Ukiangalia hivyo vitu hivyo, ndio
Ziko hoja za kuonyesha kuwapo Mwenyezi Mungu mmoja tu kwa wenye akili.
kwa watu gani? Kwa hiyo kuangalia vitu hivi, kwa mtu mwenye akili yoyote timamu atajua yuko Mwenyezi Mungu mmoja. Kuangalia vitu hivi, kwa mtu mwenye akili timamu atajua yuko Mwenyezi Mungu mmoja. Ikiwa Mwenyezi Mungu mmoja, ana sifa gani? Sura ya 3 aya ya 2 ndani ya Qur'an.
3 aya ya 2 anasema Mwenyezi Mungu. Sura ya 3 aya ya 2 Mwenyezi Mungu anatufahamisha ndani ya Qur'ani kwa wale wenye kusoma maandiko matakatifu ya Mwenyezi Mungu, inasema Mwenyezi Mungu hakuna aabudiwaye kwa haki isipokuwa yeye, mwenye uhai wa milele.
Subiri. Mwenyezi Mungu huyu tunayemhubiri Waislamu na ndio tunamtegemea Waislamu ni mwenye uhai wa milele. Mungu wa Waislamu hafi. Ukimwona Mungu kafa, huyo si Mungu. Ukiwa na Mungu wako ni ng'ombe, lakini ng'ombe huwa anachinjwa na anakufa, huyo sio Mungu. Ikiwa na Mungu mtu, kuna watu wamemchukua na wakamweka msalabani wakamuua, huyo sio Mungu. Mungu hawezi akafa, mwenye uhai wa milele. Kila jambo unalolitenda, jua jambo hilo analiendesha Mwenyezi Mungu aliyekuumba wewe. Hata ukiendesha gari, jua Mungu wa Waislamu ndio amekuwezesha wewe uendeshe gari, kwa sababu amekupa macho na akili na pumzi na nguvu, ukaweza kukaa katika steering na ukaendesha. Kama Mungu akikupunguzia vitu hivyo, huwezi hata kushika sindano mkononi mwako. Jua mambo yote anayoendesha ni Mwenyezi Mungu anayemhubiri Waislamu. Endelea.
Amekuteremshia kitabu kwa haki
Ameteremsha hii Qur'ani kwa ukweli kabisa.
kinachosadikisha yaliyokuwa kabla yake,
Qur'ani inakubaliana na vitabu vilivyokuwa kabla yake.
na aliiteremsha Taurati na Injili.
Mungu huyu tunayemhubiri Waislamu ndio Mungu yule yule aliyeteremsha Taurati na Injili. Ikiwa Qur'ani imezungumza Mungu ni mmoja na Mungu hafi, je, Taurati na yayo iliteremshwa na Mungu huyu? Alimwambia Nabii Musa waungu ni wangapi? Tutasoma katika 6:4 Kumbukumbu la Taurati.
Sikia Israeli, Kumbukumbu la Torati 6:4. Sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja.
Hii ndio Taurati aliyopewa Nabii Musa. Inatuambia Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja. Haya, wewe imani ya Mungu zaidi ya mmoja kakufundisha nani? Ikiwa Taurati inakubaliana na Qur'ani, Bwana Mungu Bwana ndiye mmoja. Kuna watu wamegeuza kuwa mti ndio Mungu wao, wengine wakaweka sanamu kuwa ndio Mungu wao, wengine wakaweka jua kuwa ndio Mungu wao, na wengine wakaweka mwezi kuwa ndio Mungu wao. Bwana Mungu ni mmoja uliyempa kitabu Nabii Musa. Bwana Mungu wewe ni mmoja, una umbile gani? Umefanana na hivyo vitu? Kumbukumbu la Taurati sura ya 4 mstari wa 15.
Kumbukumbu la Torati sura ya 4 aya nambari 15, anasema Mwenyezi Mungu anasema, jihadharini nafsi zenu basi, jihadharini nafsi zenu basi, maana hamkuona umbo la namna yoyote siku ile Bwana aliyosema nanyi kutoka kati ya moto. Msije mkajiharibu nafsi zenu, mkajifanyia sanamu ya kuchonga mfano wa sura yoyote, mfano wa mwanamume au mwanamke, mfano wa mnyama yeyote aliye duniani, au mfano wa ndege yeyote arukaye mbinguni, au mfano wa kitu chochote kitambacho juu ya ardhi, au mfano wa samaki yeyote aliye majini chini ya nchi. Tena Tena usije ukainua macho yako hata mbinguni, na ulionapo jua na mwezi na nyota, jeshi la mbinguni lote pia, ukashawishiwa na kuviabudu na kuvitumikia, ambavyo Bwana Mungu wako amewagawanyia watu wote chini ya mbingu zote.
Huyo ndio Mwenyezi Mungu ambaye anamwambia Nabii Musa, yeye Mwenyezi Mungu hana umbo la namna yeyote, ana mfano wa kitu chochote. Ndio maana akamwambia jihadharini nafsi zenu basi, kwa maana Bwana aliposema nanyi kutoka katika mlima Sinai, katika mwali wa moto, hamkuona umbo la namna yoyote. Msije mkaziharibu nafsi zenu, mkajifanyia sanamu mfano wa sura yoyote, mfano wa sura ya mwanamke au mfano wa sura ya mwanamume. Angalia maneno haya, alafu jiangalie wewe katika ibada yako. Je, sanamu kama hili huna? Kama unalo, nani kakufundisha? Wakati Taurati iliyomo ndani ya Biblia inakataza. Sasa hivi ni wakati wa kusoma na kujielimisha mwenyewe. Usingojee tu usomewe utoe sadaka, lakini unatakiwa usome ujielimishe mwenyewe. Kwa hiyo Mungu hafanani na jua wala ng'ombe wala mnyama wala sanamu wala kitu chochote. Huyo ndiyo Mungu aliyempa utume Nabii Musa, na ndiye Mungu aliyempa utume mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mungu huyu ndiye Mungu aliyempa kitabu Daudi. Je, Daudi uliwafundisha watu katika Zaburi, Mungu ni wangapi? Zaburi 83:18.
Wajue ya kuwa wewe uitwaye jina lako Yehova
Wajue ya kuwa wewe uitwaye jina lako Yehova. Ndiyo.
ndiwe peke yako uliye juu juu ya nchi yote.
Kwa hiyo wakujua wewe uitwaye jina lako Yehova kwa lugha ya Kibrania au Elohim au Allah, wewe ndiwe Mungu peke yako uliye juu juu ya nchi yote. Hii ni Zaburi. Sasa imani ya Mungu zaidi ya mmoja kakufundisha nani, wakati Zaburi nayo inasema Mungu ni mmoja na jina lake Yehova? Labda tuangalie vyuo vya manabii wamefundisha nini kuhusu Mungu. Wanaenda tofauti na Qur'ani na Taurati na Zaburi. Yeremia sura ya 10 mstari wa 10 mpaka wa 12.
Yeremia 10:10 mpaka 12 nasema, bali Bwana ndiye Mungu wa kweli, ndiye Mungu aliye hai, mfalme wa milele.
Subiri. Bali Bwana ndiye Mungu wa kweli, ndiye Mungu aliye hai, mfalme wa milele. Biblia nayo katika maneno ya Nabii Yeremia anamtangaza Mungu wake ni Mungu mwenye uhai wa milele. Kwa hiyo Mungu wa Biblia vile vile hafi. Kwa hiyo ukimwona Mungu kafa na akafufuka siku ya tatu, huyu hajawa Mungu kwa mujibu wa Biblia na Qur'an. Mungu huyu hafi. Ndiyo.
Mbele za ghadhabu yake Mungu nchi yatetemeka, wala mataifa hawawezi kustahimili.
Ndiyo nchi na itatoweka vile vile katika hii nchi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu katika kitabu cha Nabii Yeremia bado anaenda sawa na manabii wote waliokuwa kabla yake. Je, nabii ambaye wanamwamini watu wote, Nabii Isa au Yesu, ndio nabii wanamwamini watu wote. Wayahudi wanamwamini, Wakristo wanamwamini na Waislamu wanamwamini. Lakini Waislamu wanawaamini manabii wote, lakini watu wengine wanamwamini Yesu peke yake.
Ikiwa na wewe Yesu umekuja na Injili, maneno ya Injili yatakwenda kinyume na Taurati na Qur'ani kuhusu Mungu. Watu walivyokuja Bwana Yesu wakamfuata wakamuuliza, tutajie Mungu uliokuja kumtangaza wewe ni Mungu gani? Marko 12:28.
Na mwandishi mmoja akafika, akawasikia wakisemezana naye, akatambua ya kuwa amewajibu vema. Akamuuliza, hivi wewe Bwana Yesu, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza?
Ndiyo,
Yesu akajibu akamwambia, ya kwanza ndio hii, sikia ee Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote, na mpende jirani yako kama nafsi yako.
haya ni maneno ambayo Yesu mwenyewe anaulizwa na anajibu. Katika amri zote ulizokuja nazo Bwana Yesu, ipi ya kwanza? Yesu akajibu akasema, ya kwanza ndiyo hii, sikia enyi wa Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja. Sio enyi wana wa Israeli, mimi Bwana Yesu ndiye Mungu wenu. Hakusema hivyo. Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja. Wewe na Yesu na mimi, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako. Sio unipende mimi Bwana Yesu, la, mpende Bwana Mungu wako kwa nguvu zako zote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Na ya pili ndio hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Hakuna amri zilizokuwa kuu kuliko hizi. Yule mwandishi akajibu akasema, hakika ya mwalimu umejibu vyema. Hakuna Mungu ila yeye, na kumpenda jirani yako kama nafsi yako ni bora kuliko sadaka za kuteketezwa. Yesu alivyojua kwamba yule mwandishi amejibu kwa hekima, Yesu akamwambia, wewe umbali na ufalme wa mbinguni. Sasa ikiwa Yesu ametufundisha Mungu ni mmoja, imani ya Mungu mmoja katika nafsi sita umepata wapi? Ndio maana Qur'ani inasema ujumbe uliomo ndani ya Qur'ani ndio uliomo katika Taurati, Zaburi na Injili. 6:16.
Timotheo wa kwanza
Ndiyo
inosimo, ambaye yeye peke yake hapatikani na mauti,
Paulo naye anasema ambaye yeye peke yake hapatikani na mauti. Kwa hiyo hata Mungu anamjua Paulo hapatikani na umauti. Ndiyo.
amekaa katika nuru isiyoweza kukaribiwa na mwanadamu.
Tena Mungu huyo anamtangaza Paulo amekaa katika nuru isiyoweza kukaribiwa na mwanadamu, lakini Yesu wanadamu wamemuona na wamekula naye. Ndiyo.
Hakuna mwanadamu aliyemuona
Hakuna mwanadamu aliyemuona
wala awezaye kumuona.
wala awezaye kumuona.
Heshima na uweza una yeye hata milele.
Moja, mbili. Amen. Huyo ndio Mungu. Sasa wewe ukiwa na Mungu kinyume na Mungu huyu anamtangaza Waislamu, kakufundisha nani imani hiyo? Wakati vitabu vyote vinakataa imani hiyo, inatuonesha Mungu ni mmoja. Waefeso 4:4. Ukabila, kila mtu ajue mwili ni mmoja wa Adamu.
Mwili mmoja na roho mmoja,
Ndiyo. Na Roho Mtakatifu ni mmoja, ndiye aliyotoa ujumbe kumpelekea Ibrahimu, akampelekea Musa, akampelekea Yahya au Yohana Mbatizaji, akampelekea Zakaria, akampelekea na Yesu, ndiyo alimpelekea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndiyo.
kama mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu, Bwana mmoja,
Bwana mmoja, imani ni moja tu, ubatizo ni mmoja.
imani moja, ubatizo mmoja.
Ubatizo gani? Musa aliwaambia watu wake, uzima wa milele ndio